Mzee wa Jambia, uko vizuri?
Mambo vipi? Shwari?
Yaani kuishangilia Star ndo sauti imekauka?
Sauti haitoki.
Eh?
Sauti haitoki.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba yani eti Taifa Stars ifungwe na Wilson Oruma, wakawa wanajaribu kufananisha picha ya kocha wa Guinea na wewe mzee wa Jambia.
Ilikuwa ni mimi wewe.
Yule ni wewe? Akina Jemedari, kumbe ni kweli. Ah, mzee wangu.
Kwa ni mimi. Nilikuwa nimetumwa kwa kazi maalum.
Ehe. Kumbe ulitumwa kuwafelisha.
Guinea wenyewe wamestukia jioni kabisa kama kumbe kocha wao sio yeye.
Ehe.
Kwa hiyo ilikuwa kazi maalum hiyo.
Ilikuwa ni kazi maalum. Tuambie lakini kwa jicho la kiufundi zaidi, la kiuchambuzi zaidi, namna ambavyo uliushuhudia mchezo ule mpaka Tanzania kupata ushindi wa mabao 2-1.
Kwa mechi ngumu. Ilikuwa mechi ngumu sana. Mechi ngumu mno kuliko labda watu wengi ambao wanaweza akafikiria. Lakini benchi la ufundi lilikuwa limejiandaa vema kuikabili ile mechi na kiufundi. Lakini pia jitihada za wachezaji pale kiwanjani haikuwa rahisi. Unajua, nafungwa bao, kufanya comeback, nafunga bao la pili, almost wapate bao la tatu. Kwa hiyo nafikiri kila kitu ambacho watu wameplani kimeenda kama vile ambavyo watu walipanga.
Goli la muda, goli la Feisal Salum Feitoto, lipi ambalo lilikuwa mujarabu kwa upande wako?
Of course bao la Feisal ni bao zuri. Yes, ni bao zuri, the fact kwamba Fei alikosa nafasi ya kwanza kubwa ambayo ilipatikana kwenye mechi. Yes, na ulikuwa unaona reaction ya wachezaji wenzake. Feisal yeye mwenyewe, unaona benchi la ufundi namna ambavyo wame react. Lakini mwisho wa siku nafikiri akapata moment nzuri ya kuonyesha reaction yake. Sio? Yes, kwa hiyo ilikuwa ni bao zuri ambalo limeirejesha timu kwenye mchezo. Sio? Lakini bado bao la
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asanteni sana. Nashukuru sana. Asanteni jamani.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Zungumza michezo.